Vipi? Naitwa Mamu, ni mtangazaji kutoka TJ Online TV. Tukiwa katika kipindi chetu pendwa cha Mtaa kwa Mtaa. Mada kuu tunazungumzia kuhusu simu. Simu ina mambo mengi sana. Inasababisha mauaji, ndoa kuachana, mahusiano kuvunjika. Kwa hiyo tunakuja na mada yetu pendwa inayozungumzia simu. Je, ni halali mwanaume kukagua simu ya mke wake? Hebu twende tukapate maoni baadhi ya watu. Kaka, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Method.
Je, ni halali mwanaume kukagua simu ya mke wake?
Kwa mwanaume ni halali, ila kwa wanaume kumruhusu mke wake ashike simu yake najua ni vigumu,
Kwa nini mwanamke kushika simu ya mwanaume ni vigumu?
kwa sababu mimi ndo ninayemmiliki.
Kivipi?
Yaani mimi ndo ninayemmiliki, yaani kuanzia kuvaa, kula, kuanzia asubuhi mpaka jioni ni kwa ajili ya kwangu.
Je, utaposhika simu ya mke wako ukakuta vitu ambavyo sivyo utafanyaje?
Ni lazima nimrekebishe ili akae sawa. Ina maana ikishindikana ndo kama hivyo naambiwa kwamba kuna kuachana, kuna kufanyeje. Ila kwa upande wa kwangu, nikizungumzia upande wa kwangu, mimi anaweza akashika, kwa sababu nikijua kwamba nimemfuata mtu fulani, ni kwamba najiamini kwamba niko peke yake. Kwa hiyo mimi najua kwamba nikishakuingia kwenye mahusiano naye tayari nimemaliza, ni yeye peke yake. Ila tunaweza kuzungumza kwa sababu niko hapa, labda wanaongea na mimi ikaonekana kwamba mimi bana naongea kwa sababu ya mbele ya kamera, lakini huku nyuma huko kuta mambo yamejificha.
Sasa kama wewe utashika simu ya mke wako na ukigundua mke wako ana mahusiano na mwanaume mwingine, utachukua uamuzi gani?
Uamuzi ni kuachana naye, ina maana kashakuwa na mahusiano mengine, kwa sababu yani mimi nipo alafu kashakuwa na mahusiano mengine, sawa. Ina maana kashachukua maamuzi ya kuchukua kuwa na mahusiano mengine, ina maana hilo ni lingine, kwamba kaamua kwamba huyu hafai, peke yangu siwezi kumridhisha, ndio maana kafanya alivyofanya yeye kwamba kuingia kwenye mahusiano na mtu mwingine. Kwa hiyo nitakachokiamua pale ni kuachana naye.
Na vipi mke wako akikuta namba ngeni iliyokutumia meseji za mapenzi kwenye simu yako? Mpenzi mtazamaji, hebu tuende kwa kaka mwingine.
Ah, safi, habari.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Isaac.
Isaac. Je, ni halali kukagua simu ya mkeo?
Ah, sio halali.
Kivipi?
Yaani kikubwa kama kweli umempenda na mnaaminiana, haina haja ya kukagua simu yake.
Na vipi mwanamke akikagua simu yako?
Haitakiwi kukagua simu yangu. Kwa sababu simu, yani ukishika simu, simu ina mambo mengi. Simu unakuta mtu labda amekosea, message ametuma tu from nowhere, ngoma imeingia, akiangalia tayari ugomvi unaanza. Siwezi kukagua.
Kwa hiyo hamkaguliani.
Tukaguliani.
Ndugu mtazamaji, endelea kufuatilia kipindi cha Mtaa kwa Mtaa ukiwa nami Mamu kutoka TJN Online TV. Kaka, habari?
Salama, habari yako?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Moses Richard.
Moses. Je, ni halali kukagua simu ya mkeo au mkeo kukagua simu yako?
Hapana, sio halali.
Kwa nini sio halali?
Kwa sababu mkishaweka uaminifu wa kuaminiana, haina haja ya kukagua simu ya mkeo.
Kama mnaaminiana, kwa nini hamkaguliani wakati mnaaminiana?
Kwa sababu yani, kwa mfano mimi hapa, nikishakuwa namwamini mke wangu, hata nikishika simu yake sina haja ya kuingia kwenye message au nini. Yaani tunaishi katika maisha fair kwamba bwana, simu yako mimi nakuamini na mimi niamini. Sawa? Kwa hiyo naishi kama fresh fresh tu, jambo la kuaminiana tu ndani ya ndoa
Kwa hiyo mnaaminiana.
kabisa.
Kwa hiyo mke wako ashiki simu yako wala wewe ushiki simu ya mkeo.
Mimi simu ya mke wangu nashika na yeye kwangu anashika.
Kwa hiyo mnashika simu.
Simu tunashika, yeye kwangu anashika na mimi ya kwake nashika, ila kufuatilia mambo juu ya message nini hapana. Hata kama simu ya mke wangu inapigwa mimi naweza nikapokea, kama tukasalimiana safi tu.
Na vipi ukapokea ukakutana na mwanaume mwenzio?
Sidhani kama kuna jambo la kushangaa kama kusikia sauti ya mwanaume mwenzio, kwa sababu tunaweza kumuuliza tu kwamba wewe ni nani? Akamwambia mimi ni mtu fulani, unaeje? Anasema mimi ni dada yangu. Basi kama anasema ni dada yake sawa.
Na vipi ukakuta meseji za kimapenzi?
Ukikuta meseji za mapenzi, ukikuta meseji za mapenzi hapo nafikiri kidogo mnaweza mkachukuana upepo kidogo.
Kama vipi?
Mnaweza mkachukuana upepo kwa sababu ukishakuta meseji za mapenzi, nafikiri unaweza kuepa vurugu ya maneno, mnaweza mkabadilishana maneno ya kiugomvi ugomvi au kiukorofi.
Ndugu mtazamaji, hayo ni maneno kutoka kwa kaka yetu.
Tembea nami mtaa kwa mtaa. Ndugu mtazamaji, tukiwa tunaendelea na kipindi chetu cha mtaa kwa mtaa, tumefika tena sehemu nyingine. Hem, tupate maoni ya huyu dada. Dada, habari?
Salama kabisa, za kwako?
Salama. Unaitwa nani?
Naitwa Edna Masanja.
Je, ni halali mwanaume kukagua simu yako au wewe kukagua simu ya mpenzi wako?
Sio halali.
Kivipi?
Kila binadamu ana haki yake. Yaani simu ni mali ya mtu binafsi. Kwa hiyo matumizi ya simu ni ya mtu binafsi. Kwa sababu kuna watu wengine mimi nawafahamu, mume wangu hawafahamu. Na kuna wengine mume wa mume wangu mimi siwafahamu. Nikiona wanataniana kule mimi sitajua utani. Matokeo yake itazuka ugomvi, ukorofi. Kwa hiyo kila mtu awe na simu yake tu.
Na vipi mume wako akiamua kukagua simu yako?
Ruksa, lakini kwa kuniomba.
Na vipi akikutana na vitu visivyompendeza?
Ndio mwanzo wa ugomvi, ndio maana nimesema kila mtu awe na simu yake. Haina haja ya kushikiana simu.
Kwa hiyo nataka kuniambia wewe mume wako hakagui simu yako na yeye hakagui simu.
Yaani hana hata mpango, ikiita sikagui wala sina mpango.
Na wewe ukagui. Ndugu mtazamaji, hayo ni maoni kutoka kwa dada yetu hapo salunisti. Ndugu watazamaji, katika kipindi cha mtaa kwa mtaa tunaye dada mwingine hapa. Hebu tupate kusikiliza maoni yake. Dada, habari?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Nancy.
Tunazungumzia kuhusu simu. Mada yetu kubwa ya leo, je, ni halali mumeo kukagua simu yako?
Ndiyo, ni halali.
Na kivipi akikutana na mambo ambayo yasiyompendeza?
Kwa sababu najiamini.
Unajiamini akishika akikutana na meseji zisizoeleweka, aidha mtu kakosea namba, katuma, alikuwa anamtumia mpenzi wake akatuma kwako. Je, akiziona
Atawasiliana na aliyetuma, atajua kama ni ya kwangu ama sio ya kwangu.
ataamini vipi?
Ataamini kwa sababu mimi mwenyewe nitampa maelekezo yangu, naye atawasiliana na yule mtu, atajua kama ni kwangu alikuwa anatuma ama ni kwa mwingine.
Na vipi asipoamini kama alikuwa hana dhamira kukutumia wewe?
Basi tutajua hapo kama vile itakavyokuwa, tutapatana wenyewe tukishindwana. Lakini kwa mimi binafsi naamini simu yangu.
Na vipi wewe ukashika simu ya mmeo ukakuta meseji zisizokupendeza?
Nikishika simu yake sio rahisi nikafika kwenye meseji hiyo, itakuwa kuna ninachokitafuta. Lakini sipofika kwenye meseji, labda kuna kingine tu naangalia cha kuniridhisha, lakini sio kwenye meseji.
Na kama mtu akipiga mwanamke,
Inategemea nini anaulizia.
kama akipiga halo, mambo vipi mme wangu, utafanyaje kama wewe mwanamke wake wa ndani?
Nitachunguza kwanza, nitafuatilia step by step ndo nije nijue kama ni kweli ni mpenzi wake, maana kuna ile utani wa kusema baby, lakini unakuta hajamini kutoka moyoni. Ni ile tu unakuta ni mazoea fulani tu ya kiurafiki ile, lakini sio urafiki wa kimapenzi.
Ndugu mtazamaji, hayo ni maoni kwa dada yetu. Endelea kufuatilia kipindi cha Mtaa kwa Mtaa ukiwa nami mtangazaji wenu Mamu kutoka TJ Online TV.